Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi asluhu aliha ya'lahu ta'allaha ilahu fazida fi awwalihi al litafkhimi wat-ta'dhimi fasara al ilahu thumma hudhifat alhamzatu bi'adami ihtiyajiha fasara al ali lahu thumma udghimat allamu fi llami fasara Allahu thumma as-salatu wassalamu ala rasuli Muhammadin asluhu hamida hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fihi almimu litakthiri min jinsi aini fi'lihi baina fa'i alkalimati wa aini alkalima fasara hamamada thumma uskinat mimu alula faudghimat mimu fil mim fasara hammada yuhammidu tahmidan. Biikhtisari fazida faqulibat ya'u lilmudhara'ati miman lian yakuna ismu liman kathura khisaluhu alhamida fasara Muhammadun wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman.
Amin.
Rabbi zidna ilman warzuqna fahman.
Amin.
Rabbi zidna ilman warzuqna fahman.
Amin.
Insha Allah tunaendelea na darsa letu tafsiri ya Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tupo katika Suratul Fatiha, na jana tumeanza kutazama Bismillahir Rahmanir Rahim ambayo ni aya katika aya za Suratul Fatiha, si ndio hivyo Ukhti Sabra? Aya. Lakini tukawa tunatazama Ismul Jalala, jina tukufu ambalo ni nini? Allahu, si ndio hivyo? Bwana mkubwa huyu ambaye si mwingine ni Abdul Hamidi Kishki, yanasema walafdhul jalalati Allahu, na hili tamko tukufu ambalo linalosomeka kama Allahu, alamun ala dhati al-a'la, ni utambulisho wa dhati ya hali ya juu kabisa. Yani ukisema Allah maana yake au linajulisha utambulisho wa hali ya juu, sawa, wa dhati ya mwenye hali ya juu kabisa ambaye si mwingine ila ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda sawa? Fala maabuda bihaqqin illa hu, hakuna yoyote anayepaswa kuabudiwa kwa haki ila ni nani? Ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala yustaghna amman siwahu, na hakuna yoyote ambaye anaweza kupata chochote bila yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kuidhinisha, si ndivyo hivyo? Illahu wala yaftaqiru ilaihi jami'u man adahu illahu, na wala hakuna yoyote ambaye atakayepata ufakiri isipokuwa ni kwa idhini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akiwa tajiri anakuwa tajiri kwa kuwa Mwenyezi Mungu kafanyaje? Kataka. So yeye huyo mtu anataka. Mtu akiwa maskini anakuwa maskini kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaka. Yani hali yoyote ambayo utakaiona wewe unayo, fahamu ni masha Allahu kana. Sawa, anachotaka Mwenyezi Mungu ndicho kinachokuwa. Tunaelewana vizuri? Lakini tumewekewa tu baadhi asbab, yani sababu za kufanya ili katika sababu zile Mwenyezi Mungu apitishie humo, wewe mambo yako yaende vizuri. Usikae nyumbani unasema unataka kuwa tajiri, unatarajia kuna mafuko ya pesa atadondokea chumbani kwako. Utakufa na njaa na unakwenda motoni. Toka kafanye kazi.
Tunaelewana eh? Ukikaa nyumbani eti kuna magunia ya hela utaona dari hivi imefunguka papo afu yamedondokea ndani, sahau. Haipo hiyo. Tafuta kazi, fanya kazi, ndani ya kazi ile mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi nijalie baraka katika kazi yangu, ya Rabbi nifungulie milango ya riziki zangu. Mambo yatakwenda vizuri. Tena kutumia bismillah, takuelekezeni hapa, tusemeni inshallah.
Insha Allah.
Kwa hiyo katika hali ya namna yoyote hawi fakiri ila isipokuwa kwa matashi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idha huwa alqaimu bidhatihi, kwa sababu Mwenyezi Mungu husimama imara kwa dhati yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lidha, kwa hali hiyo sasa, fahadha alalamun khasu billahi wahda, jina hili ambalo linaloitwa Allah ni ismul alam, ni khasi, ni maalumu kabisa kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naelewana vizuri?
Naam.
Sasa hapa kuna mambo ambayo nataka ni waeleze, na ndio maana mara zote tunaambiwa ukimsoma Abul Hayani al-Andalusi, mwamba huyo, yeye anaeleza katika masala mazima ya kiilmu, anasema yoyote yule ambaye atakayekuwa shekhe wake ni kitabu chake, anajisomesha somesha yeye mwenyewe, basi mara nyingi sana mtu huyu atawafikisha watu katika madhara. Sasa sikilizeni haya maneno alafu nikwambieni kitu. Lidha, kwa hali hiyo, ili neno Allahu, fahadha alalamun khasu, neno hili ni ismul alam, ni jina la utambulisho, lakini jina lenyewe khasum billahi wahda, linamuhusu Mwenyezi Mungu peke yake. Umeelewa maneno haya? Ukisema linamuhusu Mwenyezi Mungu peke yake, maana yake kuna mwingine anaweza kulitumia lakini hali muhusu. Kumuhusu Mwenyezi Mungu peke yake haina maana kuna mwingine atashindwa kujiita hivyo. Tunaelewana? Anaweza akapatikana mwingine akajiita hivyo lakini hahusiki, anajipampanika. Tunaelewana vizuri? Sasa kuna mtu alikotolea povu kwa sababu gani ya sentesi za namna hii? Hizi sentesi ziko wazi jamani. Ndio mara nyingi sana tunasema watu wajitahidi sana kusoma lugha ya Kiarabu. Ibn Taymiyyah anasema al-lughatul arabiyatu min ad-dini, lugha ya Kiarabu ni katika nini? Katika dini. Yani ukitaka kuijua vizuri dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ijue vizuri lugha ya Kiarabu, kwa sababu ufahamu kwa kutumia lugha ya Kiarabu ufahamu nini? Alkitaba wa sunna. Utafahamu Qur'ani vizuri na utafahamu sunna za Bwana Mtume Muhammad Kama lugha yako ikiwa ya ugoko, ya ovyo ovyo, ndio utawahukumu watu, utawatukana watu, utawapa ushirikina na kila aina ya mabaya watu, kwa sababu tu lugha yako ndogo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Una lugha chache, ndo maana yake. Maarifa ya lugha ni madogo, kwa hiyo unawatuhumu watu kwa uchache wako wa lugha, ukahisi kwamba pale ndipo upo sawa sawa. Mara nyingi sana mimi huwa napenda sana kutoa mifano ya mtoto wangu Swadfa yule, wakati bado mdogo, anasoma chekechea, anakuja pale ananifanyia hesabu za jumlisha. Siku moja mimi nikampa hesabu za toa, akakataa kata kata, nisema baba, hiyo sio kweli, mwalimu sisi hajatufundisha hivyo, sio hivyo. Ananifundisha sasa jinsi alivyofundishwa na nani? Na mwalimu. Mwalimu anatufundisha moja jumlisha moja, sio mbili toa, hiyo toa hamna, haipo hiyo. Anakataa kata kata, kitu hicho hakuna. Ni kwa sababu gani? Qillatul ilmi yadullu ala kuthratil inkari. Kuwa na ilmu ndogo kunapelekea mtu kuwa anapinga pinga kila kitu. Tapinga ukimwona mtu kazi yake kupinga tu, yani moja kwa moja dhahiri shairi kabisa, jua kabisa ilmu yake ndogo, ndio maana anapinga pinga kila anachokiona. Akisikia kitu anapinga, akiona anapinga, akifanya mtu mwingine anapinga, basi limradi hivyo tu. Tunaelewana vizuri eh? Sasa kwa hiyo nasema fahadha al-alam, jina hili ni ismu al-alam, kwa maana ni jina la utambulisho, khasum billahi wahda, linamhusu Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa la yasihu an yusamma bihi ghairuhu, haiswihi, haipendezi, haifai mtu kujiita jina hilo. Tunaelewana vizuri? Sio hayupo anayejiita jina hilo.
Ila haipendezi, haifai, la yasihu, haifai. Ukisikia haifai, kuna mtu hapo hapo katika neno haifai, yeye anajilazimisha kufaa, si ndio maana yake? Ndio maana tunasema lugha mwe mnaisoma kwa kuifahamu, usikurupukie ibara zilizoandikwa na waandishi bila we kuwa na maarifa. Ndio katika vitabu kuna vitu vinavyoitwa ghawamid, kuna sentesi zinahitaji ufafanuzi. Sasa wewe ukijichukulia hauna mwalimu, hauna shekhe anayekusomesha, unajisomea somea mwenyewe kwa sababu unaweza kusoma na kutafsiri tafsiri vya ovyo ovyo, utapotea we mwenyewe na utapoteza watu. Tunaelewana? Kwa lazima apatikane mwalimu akusomeshe, akuelekeze hapa pako hivi, pako hivi, pako hivi. Ndio utaratibu wa ilmu namna jinsi ilivyo. Tunakwenda sawa? Haya, la yasihu an yusammia bihi ghairuhu, haipendezi kabisa hilo jina mtu kujiita yeye mwenyewe, yani kujiita mwingine asiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Waqad wasafa Allahu dhatahu fil basmalati bisifatain, Allah subhanahu wa ta'ala amejisifia kwa dhati yake katika bismillah kwa sifa ngapi? Sifa mbili. Sifa mbili Allah subhanahu wa ta'ala amejisifia kwa dhati yake mwenyewe katika bismillah. Tunaona sawa? Sifa ya kwanza ni nini? Arrahman, sawa? Na sifa ya pili Arrahimi. Arrahman na Arrahim. Hizi ni sifa ambazo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amejisifia kwazo. Sifa ngapi hizo? Ngapi?
Mbili.
Zote hizi sifa ni za nani? Kwa hiyo akija mtu akwambia Arrahman ni mgawanyo mwingine, wewe unamuelewa huyo? Usinibaini huyo eh? Huyo anakuwa ni shekhe, usinibaini. Tunakwenda sawa? Aya, wa kama la yasihu an yutlaqa ismu llahi illa ala dhati alaqdasi kadhalika la yasihu an yusammiya birrahmani ghaira Allah, kama jinsi ambavyo ilivyo haipendezi kabisa mtu kujiita Allahu au kulitumia ili neno Allah isipokuwa katika dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyo mtukufu. Kadhalika la yasihu an yusammiya birrahmani ghaira Allah, an yusamma birrahmani ghaira Allah. Kadhalika vile vile haifai mtu kujiita Arrahman asiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaelewana? Yani mtu asijiite yeye anaitwa Rahman. Sijiite hivyo, sawa? Haiswihi, ingawa sio hawapo wanaoitwa, wapo, ila haifai, si vizuri, haipendezi. Ndio maana yake katika lugha hiyo. Kwani ukisema haitakiwi mtu kuvuta madawa ya kulevya, manake mateja hawapo eh? Haifai kuvuta madawa, mateja hawapo we mzee, si unao pale mtaani kwako eh? Sasa kuna watu ukisema kwamba haifai, basi anachukua tu kwamba haipo kabisa hiyo. Wewe uliona wapi lugha hiyo ya namna hiyo? Sasa twendeni vizuri katika majambo kama haya, tunakwenda sawa? Haya, wa arrahmanu, na neno arrahman huwa masdaru rahma, ni chimbuko la rehma, huruma yani. Alladhi, rehma ambazo yafidu ala alakwani, zilizojaa katika ulimwengu, zimejaza ulimwenguni nini? Riqatan wa utfan wa lutfa, upole, unyenyekevu na utulivu. Ukiona kumepatikana upole, unyenyekevu na utulivu duniani, ujue vimetokana na huruma, rahma, kuhurumiana. Wewe unamhurumia mtu fulani na yeye anakuhurumia, sawa? Tunakwenda vizuri?
Naam.
Tunahurumiana, ndio maana yake, sawa? Na Allah anataka watu wafanyeje? Wahurumiane, sio wadhuriane. Wanadamu tunatakiwa tuwe tuna tabia ya kuhurumiana, sawa? Kadhalika fakaifa yusamma ghairuhu birrahman, ni vipi basi mtu atajiita mwingine akajiita yeye ni Arrahman? Inna Musailamata lamma samma nafsahu rahman alyamama luqiba bilkadhabi. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Musailama. Musailama yeye alijiita Arrahman. Musailama huyo. Musailama alikuwa wakati wa Bwana Mtume Muhammad, na alikuwa Najidi kule kule kulikotokea mawahabi kule.
Ndio Musailama na yeye ni mzao wa maeneo hayo, na akajiita na yeye ni mtume. Kwa hiyo kukawa na mtume anaitwa Musailama. Mtume anaitwa nani? Sasa Musailama huyu yeye akajiita Ar-Rahman. Sawa? Alipojiita tu hilo neno Ar-Rahman al-Yamama, luqiba bilkadhabi, akapewa laqab ya jina akaitwa Al-Kadhab. Ndio maana anaitwa Musailamatul Kadhabu, yani Musailama muongo. Tunaelewana vizuri eh? Huyu bana yeye alikuwa na watazama masahaba wa Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
kina Abdullah ibn Rawah, ambao walikuwa wanaandika wahai unapokuja kwa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa siku moja Musailama al-Kadhab akaleta ujumbe kwa Bwana Mtume Muhammadin, anamwambia ewe mtume mwenzangu, yani anamkubali kwamba Muhammad ni nani? Ni mtume, lakini na yeye ni mtume. Hivi jana au leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuletea Qur'ani gani? Kama mimi ameniletea Qur'ani inasema alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Sawa. Sasa huyu bwana alipoona hii Qur'ani ya Bwana Mtume Muhammad, kwanza ina ladha kuisoma, alafu ina mizani, ina vina saji hizo, lakini kadhalika ina maana.
Sallallahu alayhi wasallam.
Maana kuna wakati unaweza kana vikawepo vina lakini havina nini? Havina maana yoyote, vipo vipo tu vya ovyo ovyo. Sasa aliposikia vile naye akasema na mimi kaniletea jana Mungu Qur'ani. Yeye anasemaje? Anasema alwabrun ma alwabrun wama adraka malwabru. Hiyo ya kwanza, alafu akagonga ya pili, alfil malfil wama adraka malfil lahu unuqun tawil. Umeona mwamba huyo? Sheikh Hamimu anacheka, anaelewa kwamba ninachokikusudia hapo mimi ni kitu gani. Tunaelewana vizuri? Yule sasa bwana yeye akawa anasema kwamba Mwenyezi Mungu amemshushia nini? Qur'an. Qur'ani yake inasema alfil. Unajua kwa nini kasema alfil? Kwa sababu Mtume anasema alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Yeye sasa yeye ya kwake ni fupi tu, alfil, aya ya kwanza hiyo, yani tembo. Malfil ni nini? Tembo. Wama adraka malfil, na nini kitachokujuza ujue tembo ni nini? Sikiza majibu yake sasa. Lahu unuqun tawil, ana shingo ndefu huyo tembo mwenyewe. Alikuwa na mwandishi wake ndo anaandika huo wahai. Yeye mwandishi wake akamwambia bana Musailama, hapa tunadanganyana rafiki yangu. Akamwambia hebu sikiliza hii Qur'ani ya Muhammad ilivyokuwa na ladha alafu inaeleweka. Hii ya namna hii tutampata mtu kweli hivi? Mimi acha tu niandike andike kwa sababu mimi ni chawa wako, lakini kwa staili hii tumpati mtu. Ujue machawa walikuwepo toka zamani, msifikiri hawa kina Mwijaku hawa, kina nani na yule Baba Levo na yule mwingine nani yule anaitwa Doto Magari, na mnawajua na nyinyi kama machawa wao na nyinyi. Sasa hawa walianza zamani, msifikiri tu wameibuka siku hizi. Machawa walikuwepo, sema walikuwa na majina yao. Sasa hivi kuna chawa atakuja mpaka kunguni na wengineo, mtakuja kuona baadaye huko. Ni hatari sana. Sasa watu wa staili ile walikuwepo.
Ndio huyu mwandishi wa Musailama akamwambia tu bana, tunakufanyia uchawa, lakini ukweli wa mambo kwa staili hii hatupati watu. Haina ladha hii Qur'ani yako wewe kuliko ile ya Muhammad. Sikiza ya Muhammad ilivyokuwa tamu. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Akamwambia jifunze funze kwa huyu Muhammad zile njia anazopita nawe pita mle. Maanake mwandishi wake anajua kabisa wahyi hautoki kwa nani? Kwa Mungu, ni vya kubumba bumba tu. Sawa. Hii ni hatari jamani eh? Mzee Ahmadi, inshallah soma kwa furaha huko inshallah.
Naam.
Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri.
Allahumma amin.
Haya ndio mambo yalivyo. Kuwa na amani.
Naam.
Sawa. Haya, katika hali ya namna hiyo sasa tunasema inna Musailama, huyu Musailama lamma samma nafsahu Rahman al-Yamama, alipojiita jina lake ni Ar-Rahman, tena wa Yamama kule kule alipozaliwa bwana mkubwa Muhammad Abdul Wahabi. Kulianza vituko siku nyingi sana kule Najidi, na hiyo Najidi ndipo alipozaliwa Muhammad Abdul Wahabi, ndio mtu ambaye alio create ili grupu la mawahabi.
Naam. Naam.
Mawahabi wote duniani. Ukisikia mawahabi, ukisikia sijui masalafi ni mawahabi tu, ukisikia sijui salafi jadid ni wahabi tu, yani ni hivyo yani. Msidanganywe na haya majina. Ni wale wale mawahabi tu. Tunaelewana vizuri eh? Maanswari sijui ni mawahabi. Isipokuwa wapo baadhi ya maanswari wako vizuri. Tunaelewana?
Naam.
Sasa huyu bwana Musailama alipojiita hivyo akapewa jina la Al-Kadhabu, muongo. Kwa akawa anaitwa Musailama tu Kadhabu. Wa dhalla hadha al-laqabu, na itabaki jina hili la kuitwa Musailama Kadhabu mulaziman lahu, litabakia kwake hivyo. Wasayadhallu, na atakuwa hivyo ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, mpaka siku ya Kiyama atabaki kuitwa Musailama Kadhabu. Tunakwenda sawa? Waqad ishtuqat ar-rahim min ar-Rahman fahuwa masdaruha wa asluha walmufidu alaiha min khairihi wa barakatihi. Sawa? Na vile vile neno rahim, kizazi, limetokana na neno linaloitwa Ar-Rahman. Kizazi. Kizazi, tunakijua?
Naam.
Kizazi. Basi kizazi ni kitu bora sana. Tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Ni katika viungo au viumbe ambao wana heshima ya hali ya juu kwa Mwenyezi Mungu Subhana. Tutakuja kuona hapa mbele, sawa?
Naam.
Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo sasa tunasema waqad ishtuqat arrahm, na vile vile limetolewa neno rahim minar rahman, kutoka kwa Rahman, fahuwa masdaruha wa asluha, kwa sababu ndio chimbuko lake na ndio asli yake. Walmufidu alaiha min khairihi wa barakatihi, na ndipo upelekewa kheri nyingi katika vizazi kutoka kwa Allah na baraka zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Qala ta'ala fi lhadithi alqudsi aljalil, amesema Allah katika hadithu alqudsi tukufu, amesema hivi: ana rrahmanu, mimi Allah ndio nani? Umemwona musnad eh?
Naam.
Almusnadu ilayhi. Anasema ana rrahmanu, mimi ndio nani? Mimi ndio nani?
Rahman.
Khalaqtu rrahima, ambayo nimeumba vitu vinavyoitwa kizazi au udugu, nimeumba mimi. Washakaktu laha isma min ismi, na nikatoa sehemu ya jina katika jina langu. Arrahmanu Arrahim. Unaona sehemu ya jina la nani? La Allah subhanahu wa ta'ala. Faman wasalaha, yoyote yule ambaye atakayeunga udugu, Mwenyezi Mungu anasema wasaltuhu, na mimi nitamuunga. Kuna watu mabingwa kukata udugu. Kuanzia leo, kwa kuwa hujaja kuniona mimi naumwa, we sio ndugu yangu eh? Sasa ukimwona mtu anamna naye anasema na mimi kuanzia leo na mimi we sio ndugu yangu, Yaani huyu anakata undugu na mwingine anaongezea kisu kabisa. We vipi? We itakuwa useme unanikataa we, mimi sikukatai, we ndugu yangu mpaka kiyama. Potelea mbali itakavyokuwa na iwe. Naelewana vizuri?
Naam.
Tunafahamiana? Dada Sabra, na tunaelewana vizuri?
Naam.
Kama kuna mtu ndugu yako mnagombana, mnakata udugu, Mwenyezi Mungu anasema hatuwatazama kwa jicho zuri. Sawa? Kwa hiyo lazima mpeane mikono, malize tofauti zenu, udugu uendelee. Unanielewa mzee Sazo? Umtafute na makate, umalize majambo, mambo yaende sawa. Tunakwenda sawa? Anasema Mwenyezi Mungu anasema katika hadithul Qudsi, anasema ana arrahmanu, mimi ndio nani? Rahman. Khalaqtu rahim, nimeumba huo udugu au kizazi. Washaqaqtu laha isma min ismi, na nikakipa jina katika sehemu ya jina langu. Faman wasalaha, atakayeunga udugu, wasaltuhu, na mimi nitamuunga mtu huyo. Waman qata'aha, na atakayekata udugu, qata'tuhu, na mimi nitamwachilia mbali, aangaike, tapetape katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tena na mwezi wa Ramadhani ndio mzuri kabisa wa kuombana msamaha. Tunaenda wa minar rahman, na neno rahman, akramahu akrama Allahu rahma, arrahma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakirimu watu wenye huruma. Sawa? Jaa fil hadithi sharif, imekuja katika hadithi tukufu, anasema arrahimuna yarhamuhumur rahmanu. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Arrahimuna, wale ambao wana tabia ya kuwahurumia wenzao. Anasema Bwana Mtume yarhamuhumur rahmanu, atawahurumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani wewe ukiwa na tabia ya kuwahurumia watu, basi Mungu na wewe anakuhurumia. Tunaelewana?
Naam.
Ukiwa na tabia ya kuwahurumia watu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye anakuhurumia. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunafahamiana vizuri?
Naam.
Haya, kisha akasema irhamu man fil ardi, sawa, wahurumieni wale walio wapi? Ardhini hapa. Wahurumieni walio wapi?
Ardhini.
Aya, yarhamukum man fis samaa, watakuhurumieni walio wapi? Au aliye wapi? Sasa hapa ndio watu huwa wanasema, wale wahuni sasa huwa wanasema Mungu anakaa wapi? Mbinguni. Mawahabi hao wanasema Mungu anakaa wapi? Kwani mbinguni ipo Mungu tu peke yake? Kama ndio hivyo, Mungu bana akai mbinguni bana. Allahu maujudun bila makani, Mwenyezi Mungu yupo bila ya sehemu. Tunaelewana vizuri? Akai mbinguni wala akai ardhini. Tunaelewana?
Naam.
Ndio maana utamuona Nabiyullahi Ibrahim alipokuwa anatoka Iraki anakwenda Palestina, alisema nini? Inni dhahibun ila rabbi sayahdini, mimi naenda kwa Mungu. Kwa Mungu ndio yuko Palestina? Aya, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Bwana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu mtu anaposwali Mwenyezi Mungu anakuwa pale mbele yake, mahalu sujudi, pale unaposujudia pale ndo Mungu yupo pale. Sasa yale maneno ni maneno ya kimajazi. Rehma za Mwenyezi Mungu zinapatikana hapo kwenye nini? Kwenye sijida. Sasa wahuni hawatafsiri rehma za Mwenyezi Mungu, wahuni wanatafsiri Mungu mwenyewe. Matokeo yake sasa zikija hoja za namna hii wanashindwa kuzitetea. Tunaelewana?
Naam.
Aya, Mungu anasema jamani, niliwaombeni chakula hamkunipa. Mungu anataka amanje, amanje. Nimepatia? Anataka amanje. Wewe uliona wapi Mungu anakula? Huyo Mungu mtu tena huyo. Unaona kazi. Lakini sasa maana yake hii aya ni maneno ya kimajazi. Sasa wale wahuni hawataki majazi. Ikifika sehemu sasa mwiba wa shanana umemkaa hapa kingongo chui, haumezeki wala hautemeki, ndio anakubali majazi wakati huo. Ah, jamaa wana maajabu mjue. Tunakwenda sawa.
Kwa hiyo yarhamukum man fi sama, watakuhurumieni pia walio mbinguni. Mbinguni kuna malaika jamani. Sasa hao malaika na wenyewe watakuhurumieni, watamwambia Mola wetu, ya Rabbi, wahurumie waja wako hawa, si washakuhurumieni na wao. Sasa watu wanasema Mungu anakaa mbinguni. Mbingu gani Mungu anakaa? Ukiwauliza nyesi, mnasemaga anakaa kwenye arshi. Arshi na mbingu ni kitu kimoja? Ni vitu viwili. Wakati gani anakuwa yuko mbinguni na wakati gani anakuwa yuko ardhini? Yaani anakuwa yupo katika arshi. Ana tabia kuhamahama, leo anakuwa hapa, kesho anakuwa sehemu nyingine, au inakuwaje? Wahuni wanaita shida. Wallahi ni hatari sana. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Wajaa fil hadithi alqudsi, leo ndo namalizia maneno haya, na imekuja katika hadithu alqudsi, in aradtu rahmati farhamu khalqi. Mwenyezi Mungu anasema hivi, ikiwa kama mnataka rehma zangu, mnataka huruma zangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala, farhamu khalqi, basi wahurumieni viumbe wangu. Kuna watu humu wafugaji humu wanafuga kuku hawawanunulii chakula. Yaani ikifika asubuhi anamfungua kuku akatafute mwenyewe huko chakula, jioni arudi. We vipi? Katika miongoni mwa haki za wanyama inatakiwa kama unafuga kuku asubuhi uhakikishe ujue kabisa leo atakula nini, atakunywa nini. Uwe na bajeti maalum kabisa kwa ajili ya kuku wako. So unamfungulia tu, unamtoa kwenye banda aende akajitafutie mwenyewe huko, jioni arudi. Alafu ukifika wakati kamata yule patu chinje. We acha ya maneno. Watu wanafuga kuku, wanafuga bata, lakini hawahudumii. Sasa haya ni makosa. Ndio Mtume sallallahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema in aradtum rahmati, kama mtataka huruma yangu mimi Mwenyezi Mungu, farhamu khalqi, basi wahurumieni viumbe wangu. Mkitaka rehma za Mwenyezi Mungu, kuna watu ni matajiri, wana mapesa mengi mpaka wajui pa kuyapeleka. Sasa mkitaka rehma za Mungu, enyi matajiri, kuna watu wana hali mbaya, wahurumieni, wasaidieni bila kutazama jinsia zao, bila kutazama hali zao, wasaidieni kama mnataka huruma ya Allah na mnataka rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Wajaa fil wa'id, na imekuja katika ahadi, nasema la tanzi'u rahmatu illa min shiqqi man la yarham la yurham. Anasema haiondolewi rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala illa min shaqi, isipokuwa kwa mtu mbaya, mtu muovu. Rehma za Mwenyezi Mungu kwa mtu muovu anaziondoa. Sawa? Kwa sababu gani? Anasema man la yarham la yurham, ambaye asiye na huruma na mtu na yeye asihurumiwe. We kama humhurumii na makate, we mzee wewe, na yeye anakuhurumiaje? Anaumwa hawendi kumuona, maana yake haumuhurumii. Wewe unahurumiwaje sasa? Man la yarham la yurham, kama uhurumii na wewe usihurumiwe, ndio maana yake. Tunaelewana vizuri? Sasa kuna watu wako hivyo, yeye hahurumii alafu anataka wewe umhurumie. Hadha saifu dha haddaini, sawa? Hadha saifun dha haddaini, ni upanga unakata kote pote, kuna makali. Tunaelewana vizuri? Mbona mnanong'ona? Kwani kuna mtu yuko hivyo huko eh?
Hapana.
Kumbe wao unamfikishia ujumbe. Haya, uende ukamuone. Kashapona. Haya, inshallah. Walamma kana arrahmanu ashadda mubalaghata fi rrahma, wakati ilipokuwa neno rrahmani neno mubalagha, kwa maana Mwenyezi Mungu ana huruma zaidi, fahuwa arrahmanu dunya wa rahimu lakhira, maana yake anahurumia hapa duniani, yani ni mwenye rehma nyingi hapa duniani na mwenye rehma nyingi wapi? Akhira, baada ya sisi kuondoka hapa duniani. Ai anna arrahmana amat rahmatuhu lkainati kulliha, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimefanyaje? Zimeenea rehma zake kwa viumbe wote fi dunia, duniani, sawaan fi dhalika tai wa ghairi tai, na rehma zake zimewaenea viumbe wote, hasa zikiwa kwa wale wanaomtii ye Mwenyezi Mungu na hata kwa wale wasiomtii Mwenyezi Mungu. Ye Mungu anagawa rehma zake kwa walimwengu wote, kwa waja wake Wote kabisa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Falkullu yurzaqu, wote katika viumbe wa Allah wanapewa riziki. Wanapewa nini? Riziki. Siku moja Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam alimuona mtu anaitwa Nabashun. Nabashu ni mtu ambaye anaweza kwenda makaburini akafukua kaburi. Tena huyu Nabashu alikuwa anapenda sana, akiona leo amekufa mwanamke mzuri, alikuwa anamtaka hakumpata, basi yeye anakwenda anafukua kaburi alafu anamzini yule maiti. Huyo Nabash, yani mfukua makaburi na kufanya matendo hayo. Sasa siku moja Nabii Musa akamuona. Alivyomuona, kabla ya kumuona kwanza, Nabii Musa akamwambia, ya Rabbi, naomba unipe fursa na mimi nigawe riziki nione kwanza mambo yanakwenda. Mwenyezi Mungu akamwambia uwezi. Akamwambia nataka nijaribu. Maana unajua kuna manabii walikuwa wanapenda sana kujaribu majambo. Akamwambia haya, nimekupa leo fursa. Baada ya kupewa fursa ndo akamuona sasa huyu bwana mkubwa anafanya matendo haya. Akasema yani huyu miaka mitatu hapati riziki hata 100. Mwenyezi Mungu pale akamwambia, unaona sasa, ndio nikwambia uwezi, hilo jambo halikufai wewe wala halimfai yote, liacha jambo langu nibakie nalo mwenyewe. Kamuona na bashi yule, angepata riziki yule, si angekufa na njaa. Acha huyo. Yaani humu kuna watu lau kama ingekuwa labda milango ya riziki ipo kwa mawahabi, basi watu wa tasawufu wote wangekufa na njaa. Mimi nakwambieni ukweli, ni watu wana ajabu, yani wana chuki imewaka, alafu wanaibadilisha ile chuki, wanasema watu wa tasawufu ndio wana chuki na mawahabi. Sio kweli, sio kweli kabisa. Wao ndio wana chuki na watu wa tasawufu. Maibadhi motoni, watu wa tasawufu motoni, si nani motoni, nyinyi kina nani? Hiyo pepo mmepewa nyinyi. Hiyo kazi ya kuwaingiza watu peponi na kuwatoa na kuwaingiza motoni, mmepewa na nani hiyo kazi? Kama sio mmepewa na Mayahudi. Mtusamehe, lakini ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Falkullu yurzaq, wote katika waja wa Mwenyezi Mungu wanafanyaje? Wanapewa riziki. Wayanshiqul hawa, na watu wote au viumbe wote wa Allah wanavuta hewa safi, hewa ya oxygen wanatoa carbon dioxide, sawa? Wote, awe mtu anayemtii Mwenyezi Mungu awe hamtii Mwenyezi Mungu, atapumua vizuri tu hewa ya nani? Ingekuwa kama ni yule tu anayefanya mazuri ndio anapewa fursa ya mnapaonaje hapo? Lakini Mungu habagui wala hachagui hapo. Utakwenda kuchaguliwa, ukishafika huko sasa ndio utaambiwa njoo hapa. Alam yatikum nadhiru, hawakuwajieni waonyaji? Qalu bala, utasema qad jaana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Watasema hivyo kwamba walikuja, lakini sisi tuona zetu na mipango yetu bana, mambo gani haya? Sawa. Mwisho ataanza kulalamika, atasema lau kunna nasma'u au naaqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Hapa watakiri kumbe walikuwa wana akili. Sawa. Kwa wanasema lau kunna nasma'u, tungekuwa tunasikia. Maana sio kusikia, kusikia wanasikia. Hii kusikia ya hapa ni majazi. Sawa. Lau wangekuwa wanazingatia wanayoambiwa. Sawa. Au naaqilu, au tungekuwa na akili timamu, ma kunna fi ashabi sa'iri, tungeendaje motoni sasa? Kumbe peponi wanaenda watu wenye akili sawa sawa, na motoni wanaenda majahili. Tunakwenda sawa. Kwa hiyo akija mtu akwambia katika mambo ya Mungu usitumie akili, maana yake anataka akupeleke wapi? Kwa sababu ili mtu aende peponi kwanza awe na nini? Ajue ati rabbaka fatusamma aqilan wala ta'sihi fatusamma jahilan. Kuna usemi unasema mtii Mola wako utaitwa ni mtu mwenye nini? Usimuasi, kwa sababu ukimwasi Mwenyezi Mungu fatusamma jahilan, utaitwa mjinga katika hali za namna hiyo. Tunaelewana? Namaliza. Anasema wastadhi'u shamsu, lakini kadhalika na jua linawaangazia watu wote. Wa yashrabu almaa wa yan'im bin-naumi, na anakunywa maji mtu yoyote au kiumbe yoyote vile vile, na ananeemeka bin-naumi waraha, kwa kupata usingizi na kustarehe. Ni watu wote, uwe unamtii Mwenyezi Mungu kuna wakati ukifika unalala, uwe haumtii Mwenyezi Mungu kuna wakati ukifika unalala. Zote ni neema za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hachagui wala habagui. Tunaelewana vizuri? Aya, qala taala, anasema Allah, wa idh qala Ibrahim, Kumbuka aliposema Nabiyullahi nani? Alisema rabbi ij'al hadha baladan amina. Anauombea mji wa nini? Wa Maka. Anasema Mola, tunakuomba jaalia mji huu uwe ni wenye amani. Sawa? Jaalia mji huu uwe ni wenye amani, warzuqu ahlahu, lakini kadhalika na uwape riziki watu wa mji huo. Sawa? Yani mji wa Maka. Tena riziki yenyewe mina thamarat, inayotokana na matunda ya aina mbalimbali, lakini uwape man amana minhum, walioamini tu, waaminio ndio uwape katika hali namna billahi wal yaumil akhiri, tena wale ambao waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakaamini siku ya mwisho, hao ndio wape neema ya mji huo. Sikiliza Mungu alisema nini? Mungu akasema waman kafara, sio hao tu, hata wale waliozikufuru neema zangu na wao nitawapa. Fa umatti'uhu qalilan, nitawapa starehe hapa duniani, watapata kila wanachotaka. Huyo ni nani? Ibrahimu anasema wanaofanya maasi Mungu hamna kuwapa riziki. Mungu anasema a, nawapa wanaofanya taa na wanaofanya maasi wote mimi nawapa. Huyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Thumma taruhu ila adhabi nar, kisha huko akhira, sawa, kisha kufa ndo tunawachambua. Sawa, wewe haukufanya mazuri, njoo huko. Wewe ulifanya mazuri, subiri. Ila adhabi nar, watakwenda sasa wapi? Katika adhabu ya moto wa bisal masir, na hayo ni mafikio mabaya kabisa katika hali za namna hiyo. Kisha akasema kwa maneno haya ya kumalizia shairi zake akasema la ta'jalanna, sawa, falaisa rizqu bil ajali arrizqu fil lawhi maktubu ma'al ajali falau sabarna likulli rizqi yatlubna falau sabarna lakana rizqu yatlubna lakinahu khuliqa linsanu min ajali. Sawa, anasema la taajalanna, usipaparike, usiwe na kimwe katika masuala ya riziki. Falaisa rizqu bil ajali, riziki haiwezi kupatikana kwa kupaparika paparika sana, yani una wahka sana, una haraka sana. Riziki haipatikani kwa haraka mzee. Haraka haraka zako eti ndio kahisi kwamba utapata riziki, sio kweli. Sawa, tulia, ndo maana yake. Fa arrizqu fil lawhi, kwa sababu riziki haitoki kwako. Fil lawhi, katika lauhul mahfudh ndio Mwenyezi Mungu kaishaiandika. Tena maktubun ma'al ajali, imeandikwa pamoja na ajali. Riziki yako na ajali yako vyote ishaandikwa pale katika lauhul mahfudh. Riziki yako toka umezaliwa mpaka unakufa ishaandikwa. Sawa. Na ajali yako unaondoka kwa nini? Kwa ukimwi, ishaandikwa. Kila kitu ishaandikwa. Au unaondoka kwa nini? Kwa ajali, ushaandikwa. Kwa lolote lile. Sawa? Yani ajali ishafanyaje? Haina namna, ndo maana yake. Tunaelewana vizuri? Ndio anasema man lam yamut bisaifi mata bighairihi taaddadat asbabu wal mautu wahidun. Nasema yule ambaye hakufa kwa upanga atakufa hata kwa sababu nyingine. Ndio jinsi mambo yalivyo. Yani kifo chenyewe maana yake haukikimbii. Taaddadat asbabu, sababu za kifo zinakuwa nyingi sana. Wal mautu wahid, lakini umauti ndio ule ule. Mwisho wa siku ni kusema tukafa.
Naam.
Iwe kagongwa na gari, mwisho wa siku ni kusema kafa. Iwe aliugua, mwisho wa siku ni kusema kafa. Iwe ghafla, mwisho wa siku ni kusema kafa. Ndio taadadatil asbab. Asbabu ni nyingi. Ukimwambia mtu bana, kuna mtu bana kapata ajali ya boda, ndio maana mimi sipandagi boda boda. Wewe upandagi boda boda, si ajali yako bado tu. Ikifika utapanda tu mzee. Ndio maana mimi sitakagi boda boda bana. Kwa nini? Kwa sababu kasikia kuna mtu kafa kwa boda boda. Sasa anataka epuke kifo. Taadadatil asbab wal mautu wahid. Amnaje? Inatutilibu, inatutafuta, sawa. Lakinahu khuliqa al-insanu min ajalin, lakini mwanadamu ameumbwa kutokana na pupa, haraka. Riziki haipatikani kwa pupa mzee, mpaka unaamua kuiba na nini. Unaiba nini mzee? Subiri tu riziki yako, kama ipo ipo tu, kama hakuna ndo hakuna tu, hata ukiiba isaidii chochote.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye Atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal Alamin.